Okay. Yawezekana haya maneno siku hizi tunayamisi sana, hatuyasikii, hatuoni tukisemezana hivyo, hatuoni labda tukitumia na meseji za namna hiyo ambazo maneno yake yamepatikana kwenye nyimbo ya huyu jamaa. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kusikiliza labda wimbo kama huu unakukumbusha kitu kwamba una kila sababu ya kumwambia mpenzi wako, labda mke wako, kwamba mimi na wewe milele, sijui nini na nini, tunapendana, ukilala ni wote, tuko pamoja. Nafikiri nimeupenda kwa sababu tumemisi sana maneno ya namna hii.
Okay.
Hatuyapati sana, tofauti na labda na nyimbo za siku hizi zimekuwa zikikumbushana starehe, zikikumbushana pombe na mambo mengine mbalimbali.
Kumtukana ex.
Tukasahau kumbe tunahitaji kuwa na nyimbo kama hizi ambazo zitatufanya tuendelee kudumisha mahusiano.
Okay.
Ni nzuri, nimeipenda.
Sawa. Imetuchangamsha hata sisi.
Inakumbusha.
Unaweza kuipiga kidogo eh?
Sauti yangu pia haiko sawa katika kuimba kwa sasa.
Kweli?
Kupiga. Unajua unapoimba live ama unapofanya cover, kuna maandalizi fulani ndio yafanye katika kuna maandalizi ndio yafanye lisali moja kabla au nusu saa ndio uweze kufanya cover ya kitu fulani.
Lakini wewe si way back huko kitambo ulikuwa zako hizi kuzipiga vocal.
Hata hapo off mic hapo.
Pia nimekuwa kwenye bendi moja inaitwa Kimsegesa. Nilikuwa nikiimbaimba humo. Kwa maisha yanabadilika na sijafanya mazoezi kwa muda mrefu.
Okay.
Nisije nikatoa boko nikaharibu, unajua.
Ukaharibu. Haya bwana, kabla tujaenda mbali pia mimi nichukue pia nafasi na mwenzangu hapa kukupa pole wewe kwa upande wako, kwa sababu leo umekuja wewe na familia yako kwa kupotezewa ama kwa kupotelewa ama kwa kuondokewa na kiongozi mkubwa wa familia.
Okay.
Umeona? Poleni sana. Hii tunatoa kama rada za uba.
Okay.
Ehe. Lakini hapo hapo mimi ninapokupa pole, mimi nilikuwa na tuseme nilikuwepo mara nyingi pale nyumbani. Siku moja nikawa nimekusikia unamwambia mmoja wa ndugu zako kwamba bwana, mimi unajua baba aliniambia neno moja ama kuna kitu aliniambia kabla hajaondoka.
So.
Wakakuuliza nini hicho, alafu mwenyewe ndo nikawa nasogea pale nipate kusikia uombea. Ukasema mimi siwezi kuambia bwana.
I see. Top secret.
Itakuwa sawa kutuambia sisi hapa. Mzee alikuambia nini?
Baba yetu alikuwa anatamani sana tuwe vijana strong kwa sababu 98% watoto zake wote ni wa kiume. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anatamani tuwe strong kama yeye. Nafikiri pia amekuwa akitusisitiza hilo mara nyingi sana.
Okay.
Japo alikuwa haendi direct, lakini alikuwa anatumia mifano. Ya, unajua mi baba yenu 1 2 3 mwanangu hivi, na mzee alichokuwa anakifanya, alikuwa hatukalishi sisi kwa pamoja kwamba wanangu kaeni niwaambie hivi na hivi. Mzee kila mtoto alikuwa anampa time lake.
Okay.
Ya, mnakaa naye, mnakaa wawili, anakupa madini yake, mnabadilishana mawazo. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anatujenga. Kila mtu alikuwa anamjenga kwa nafasi yake, si kwa pamoja ile kwamba leo bwana Kivuli, anaweza akakutumia message bwana, ukitoka kazini njoo.
Okay.
Ya, ukifika home mnafanya kitu fulani huko, anaendelea kukuambia, kuuliza mambo ya kazini na anakusisitiza vitu mbalimbali. Na ndivyo ilivyo, kila mmoja alimfunza kwa namna yake. Na ndio maana ukituona sisi kwenye familia yetu, kila mmoja ana maisha ya tofauti ambayo amefundishwa na mshua. Mimi nimefundishwa na mzee niwe hivi, bra zangu naye amfundishwa awe vile, mdogo wangu vile. Ndivyo ambavyo mzee alikuwa anajaribu kututengeneza.
Sawa, ombi wangu mi bado uko kwenye ile mambo alokuachia tena, ulisema dakika za mwisho. Pengine itakuwa ni somo kwa watu wengine vijana, kwa sababu mzee asingekwambia tu.
Mzee cha niambie kitu kimoja. Jitahidi sana mwanamke asikuendeshe. Nafikiri Ni neno lilikuwa gumu sana, lakini mzee alishaniambia kwamba usikubali mwanamke akuendeshe.
Okay.
Ya, ndio hicho nakikumbuka sana.
Unaishi nacho vipi na unakuja kuwapa wanao ili somo kwa namna gani?
Kwa namna ambayo naweza nika apply hili jambo ni kumheshimu mwanamke na kuhitaji mwanamke anitii. Ya, nikipata mwanamke anayenitii ama unapokuwa na mwanamke anayekutii hawezi kukuendesha na wewe utamheshimu, utabaki kuwa kichwa. Ya, nafikiri iko hivyo.
Okay.
Okay, mi hapo nina swali binafsi kidogo kabla hatujahama. Oh, Bryson, nafikiri mzee kwa nini alikuambia hilo neno? Kuna namna alikuwa anatazama maisha yako ndani ama kuna vitu gani alivyoona kind of ndani, ama ni sio wewe ambaye unaendesha au kuna mambo yanaendelea ndani, ama ilikuwa ni sehemu tu ya wosia?
Bahati mbaya zaidi watoto hatuko karibu sana na wazazi. Hii kwa wote. Na ndio maana wazazi huwa wanahisi maisha ya watoto zao pasipo kuyaona. Labda watoto wao wawasimulie kwamba tuko hivi, tuko hivi. Na ndio maana wazazi wengi wanakuwa wana hofu na maisha ya watoto zao. Labda binti yake alikoolewa, inawezekana pia wakati fulani mzazi akawa anampa tu, hajui mtoto wake anaishije kwa furaha ama kwa shida, lakini ni lazima aendelee kumpa tu vitu.
Ama anampa tips tu.
Na ndivyo ilivyo hata mimi kwa Mshua, alikuwa ananipa tu vitu, lakini hajui nilikuwa naishije na mke wangu, naishije na mwanamke wangu, kwa alikuwa anatoa tu madini ya namna hiyo.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa. Leo tulikuwa tuna mada hapa. Simple, Alhamis huwaga tunalegeza kidogo mafuvu. Urembo gani unavutiwa kutoka kwa mwanamke wako?
Sija kuelewa yani urembo wa namna gani?
Kuko na vitu viwili. Kuna uzuri ambao ni mtu tu amezaliwa nao.
Okay.
Ehe, na kila mtu ni mzuri, inategemea na wewe unamwangaliaje. Lakini kuna ile vitu ambavyo vinaongezwa, rangi sijui nini, wanja wanja nini. Wewe vile anavyoviongezea, vitu gani huwa vinakukosha?
Unajua si. Sasa hiyo kidogo inanipa wakati mgumu kuelezea, lakini hii macho ya wanaume yanaona tofauti. Yawezekana kuna mwanamke nitakayemtazama saizi nitaona anavutia akiwa amefanya kitu fulani.
Okay.
Mwingine nikimtazama kwa wakati fulani ananivutia akiwa katika engo lingine. Sasa katika aina ya mwanamke ambaye inatakiwa niwe naye ambaye wa mahusiano yangu, si ndio?
Mm.
Napenda ajipendezeshe, unajua.
Okay.
Kwa sababu urembo wa wanawake hauishi. Wanawake wanajipendezesha kwa mambo mengi sana. Yaani ukisema uhesabie ambavyo vitu vinavyompendezesha mwanamke huwezi kuvimaliza. Na ukisema ninakipenda hichi, viko vingi.
Okay. Atakuja nacho kingine.
Yaani leo yuko hivi, kesho yuko hivi, leo atakuja amepaka wanja, utapenda wanja. Hajapaka makeup hapo. Kesho atakuja amepiga makeup, ukasahau wanja, ukachanganyikiwa na makeup. Kwa hiyo binafsi ninapenda sana mwanamke anayejipendezesha. Napenda sana. Lakini kuna kujipendezesha kwingine hakuwezi kumvutia mtu. Na bahati mbaya zaidi wanaume wengi hatusemagi kama hatuvutiwi na kupendeza kwa mwanamke. Unaona tu hujapenda lakini huwezi kumwambia. Lakini mimi napenda sana mwanamke anayejipendezesha.
Okay.
Yeah.
Asipopendeza mkeo unamwambia bwana, hapo sijapenda.
Asipopendeza akiwa nyumbani ama akiwa ametoka out.
Ni kama anatoka mara nyingi hii mapambo sana, mara nyingi watu wamezoea wanavyotaka kwenda mahali maybe. Unamwambia vipi kwamba mama bwana, hebu futa hiyo rangi?
Wanaume hatuendagi direct kuwakosoa wanawake.
Mm.
Kuna njia huwa tunaitumia. Sema ungevaga ile na jana ile ilikuwa nzuri ile. Kwa hiyo nasema hivi yani kuna njia huwa tunaitumia.
Kwao ni yeye akuelewe sasa.
Huwezi kumwambia kwa sababu wanawake wanavunjika sana moyo mapema sana.
Kweli bwana.
Ukimwambia bana hujapendeza na makeup, kiukweli atavunjika sana moyo sana, tena si kidogo, na utamuumiza, na yawezekana pia hilo jambo lisitoke moyoni mwake.
Mm. Mm. Mm.
Kukosoa kwa wanawake kuna staili.
Okay.
Haitakiwi unamkosoa tu. Ukimkosoa tu jamaa yangu, yawezekana revenge atakayoifanya yeye, utakufa, sio
Vita. Hutaamini.
Okay.
kuamini tu. Kwa hiyo lazima utumie technique ya kumkosoa mwanamke wako, namna gani hujapenda alivyopendeza. Unaweza kumwambia bana, Hii swali mbona kama ime hapa, yani unatengeneza, utajua wewe, Usilete direct.
Kakitu fulani hivi.
Hii rangi mbona kama haiendani na hicho cha juu, ungefanya hivi. Kwa hiyo ukisema hilo ni swali la uongo sijui nini, unawavunja moyo sana.
Kwenye zile aina za urembo hizo zote ambazo ni nyingi wanawake wanatumia. Tumeshasema urembo yako mengi, sio? Nini umewahi kuonana nacho huko kwenye maduka ukaona hii hapa hii wife itampendeza, hebu kwanza nimpelekee? Urembo upi ulimpelekea nyumbani?
Yani sijakuelewa.
Ushawahi kumnunulia kitu gani katika ule urembo wewe unaoukubali? Au wewe ndo yule bahili kama nini?
Bwana mwache aseme.
Sio bahili. Ni
Si unaona tu kwamba hii hapa hii kwa wife hii safi sana, atapendeza sana. Ni nini ulimpelekea nyumbani?
Wanaume tuna wakati mgumu sana. Yaani tunapitia wakati mgumu sana. Yawezekana asilimia kubwa hatuelewi hata size ya nguo ama ya kiuno cha mke wako, cha mwanamke wako. Kwa hiyo watu unaweza ukanunua kitu alafu ukakuta kumbe hakijamtosha.
Okay.
Unaweza ukaleta hichi kumbe sicho chenyewe. Kwa hiyo wanaume sisi tunapataga wakati mgumu sana. Yeah.
Sasa kama hakijatosha si unarudisha au unanunua kwa matching?
Yes, and at least you tried. Yani si tukijua amekuja nayo, alikuwa na dhamira hiyo ndo najua alikuja nayo, well haikunitosha.
Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza wakaelewa kama ulivyoongea Tutu. Kuna mwanamke mwingine unaweza kumletea kitu akijamtosha, anaamini kuna sehemu ulikuwa unataka ukikipeleka sasa imeshindikana, umepeleka kwake.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini ni vizuri pia kuwanunulia zawadi. Tunawanunulia zawadi.
Ulipeleka nini kimoja tu tutajie, maana unataka utuache tena hapa.
Naamini mahusiano yanajengwa na mawasiliano. Kwa hiyo nilishawahi nunua simu.
Okay.
Kwa hiyo nikaona bila simu hapa jamaa yangu
Tutasumbuka.
Mwana si wako, chelewa chelewa.
Lakini simu sio urembo. Hujampelekea spray, lip balm, hereni.
Hivyo ni vitu ambavyo vipo tu vya kawaida sana. Lazima unamnunulia ka kitu umekaona. Kuna watu wanakutumia WhatsApp sijui nini. Sasa bana katampendeza mchumba wangu, mpenzi wangu, unampelekea.
Okay.
Wakati fulani tunaweza tukalazimika hata tukakopa, lakini tukapeleka. Ila mwanamke hajui kama tumekopa, maumivu ya marejesho unayajua mwenyewe hadi dakika ya mwisho. Tunawapelekea. Na mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nimepeleka peleka sana. Kwa hiyo siwezi kuainisha nimepeleka nini, sijapeleka nini, napeleka sana.
Hongera.
Okay.
Na kwa kifupi mimi napenda sana kumpa zawadi mwanamke wangu. Huwa napenda sana kutoa zawadi.
Okay.
Sawa. Sikia, kuna siku ulikuwa kwenye ukakasi katika kuamua jambo. Sijui uliamua nini?
Jambo gani tena?
Kuchagua kati ya kuoa binti wa mtu fulani pamoja na kazi. Ulichagua nini?
Sasa sijakuelewa hapo boss.
Yaani uliambiwa uchague kati ya kuoa binti fulani na kuacha kazi. Tajiri mmoja hivi.
Sijai kutana na hiyo situation.
Bwana we.
Sijai kutana na hiyo situation kwa sababu mimi sijai kutana na hiyo situation ya kusema nichague hichi niache hichi. Nafikiri ni unawaza kitu labda ikinitokea labda nafikiri. Haiwezi ikanitokea kitu kama hiyo. Hiyo stage mimi nishavuka. Kwa hiyo sijui kama kitanitokea kitu kama hicho.
Kabla hujavuka ilitokea.
Kabla sijavuka.
Ilikuwaje?
Rudia kwanza swali.
Yaani ilikuwaje ulivyoambiwa kipindi kile na mdosi mmoja kwamba chagua kati ya kuoa binti yangu na kuacha kazi?
Mimi sikuingia kwenye mahusiano na mwanamke wa mdosi. Yaani na mtoto wa tajiri, kwa hiyo sielewi yani.
Sio mwanamke, mtoto.
Sina situation kama hiyo.
Kwa hiyo haipo.
Mi kwangu hiyo haipo. Sijai kutana nayo.
Ama hili swali limepewa DM pale. Bana utauliza hapo.
Watu wameleta.
Hivi hiyo iko kwa sababu ushawa inform watu utakuwa na mimi na kila mtu anataka kuuliza anachoona yeye kiko sawa.
Okay.
Yawezekana mtu anauliza labda kwa manufaa yake yeye labda anapitia hiyo situation, anataka kuona kupitia Kivuli atasema nini, mimi ndo ningekuwa au Kivuli angekuwa ndo mimi.
Basi niliwasilishe, wewe ungekuwa yeye ungefanyaje?
Mimi ndo ningekuwa
ukitokea kwenye hiyo situation
kwamba nimekutana na mtu ananiambia nichague kumuoa.
Au muoe ama uache kazi.
Sasa bahati mbaya zaidi mapenzi yana nguvu ya tofauti sana. Sana tu. Watu wako tayari kuacha kila kitu lakini wasiache mapenzi. Na hii inaleta wakati mgumu sana kupata maana halisi ni nini. Nini kinaendelea kwenye mahusiano. Kwa nini watu wako tayari kuacha kila kitu lakini wasiache mapenzi? Yeah.
Okay. Sawa. Nilikuuliza off air, sijui off mic, mke wako unamuhitaji, ukacheka tu. Na bado unaendelea kucheka.
Umeshasema mke wangu namuitaje? Unamuita tu mke wangu. Sasa utamuitaje?
Na mama mzungu ni nani? Mama mzungu.
Mama unaniuliza vitu ambavyo sivijui. Unaniuliza vitu ambavyo sivijui.
Ambao unafurahi.
Aisee, kumbe hichi kipindi ndo kilivyo.
Kwani kikoje? Mbona sisi tuko fresh?
Yaani nauliza vitu ambavyo sivijui yani.
Wewe na mpenzi wako ama mke wako huwa mnapenda kuitanaje? Mara nyingi huwa unatumia jina gani?
Huwa namuita jina lake.
Jina lake tu.
Yeah, jina lake.
Hauna yako KKA kama mama mzungu sijui.
Sijui, labda watu wengine wanamuita, lakini mimi natumiaga jina lake.
Umemsevuje kwenye simu?
Nimesave jina lake.
Okay. Kwa nini? Wakati watu tunasema watu waitane majina ya tofauti.
Majina mazuri.
Kwa nini mimi nikuite Bryson naye akuite Bryson? Yaani wewe kwako umeona vipi kwamba bwana mimi nampa jina lake bwana?
Kwa sababu
Anaitwa Mwajuma Mwajuma.
unajua mitazamo ya mahusiano iko tofauti sana kwa watu. Kila mtu ambavyo anahisi anaweza kuboresha mahusiano yake. Hii labda kwenye namna mlivyoanza mahusiano ndivyo ambavyo inatakiwa myamalize. Ina maana kama mlianza kwa kuitana baby yani sweetie, sijui namna gani, inatakiwa hadi uzeeni muendelee kuitana hivyo hivyo.
Okay.
Mtakavyobadilisha kuna kitu pia kitabadilika. Kwa hiyo kama tulianza kuitana majina yetu halisi na ikaonekana haina shida, inasui, tutaendelea kuitana hivyo. Na hiyo itaendelea kuboresha zaidi. Hakuna kitu ambacho kinavutia na kinaleta faraja sana kwa mwanamke, labda uko na mahusiano kwenye ndoa, labda ndoa yenu ina miaka 20, 15 labda, ukimuita jina lake ambalo halina uhusiano na mama fulani, sijui ni ukamuita lile jina lake ambalo for the first time unamuita we Mwajuma, we cha usiku. Kwa hata kwenye uzee ukimuita cha usiku, sijui ni vitu ambavyo vinatia faraja sana kwamba oh, huyu jamaa bado lile jina lio ni iko hivyo tu.
Okay. Lipo kichwani.
Ni nzuri, mi wanaonaga ni nzuri, na ninapenda pia kuitwa jina langu. Sipendagi sana kuitwa baby, honey, sweetie, sijui mimi si
Au wewe mama mzungu.
Baba Mzungu.
Sawa, Kivuli, tunakuwaga tuna malalamiko hapa kwenye kipindi.
mimi
Okay, ni malalamiko kwa sababu watu especially sisi vijana wa kiume tunakuwaga tunapokea ama tunatoa malalamiko mengi sana kwamba jamani, watoto wa kike wa sasa hivi bana, yani bila hela mambo hayaendi, na ukimhudumia anakuacha pia, kwa hiyo inakuwa hasara. Wewe umeishi pia, upo kwenye ndoa, umepitia na hayo mambo ya ujana, unamshauri nini huyu kijana ambaye analeta hili lalamiko hapa?
Okay. Kwamba mapenzi bila hela, si ndio hiyo tafsiri yake?
Hayaendi.
Sasa unajua ukikutana na mwanaume ambaye analalamika mapenzi bila hela, hayaendi, yani anaumiza kichwa kwa sababu ya kupata hela ya mapenzi, huyo mwanaume kwanza hayuko sawa kiakili.
Anakutana na hayo maisha.
Sijui kama nitakuwa nimeongea vibaya, lakini jambo lingine, kawaida tu, maisha bila hela hayawezekani, hasa maisha muhimu kama haya, maisha ya mahusiano. Kinachokuja kuharibu zaidi, wanawake hawajageuza pesa ipo kwenye mahusiano, ila wamegeuza mahusiano ni kitega uchumi. Ndio hivyo tu ambavyo wao wamegeuza. Lakini kikawaida iko wazi, huwezi kuwa na mwanamke ambaye hamtumii hela. Sijajua huyo ni mwanamke wa namna gani. Haipo hiyo. Yaani kutumia hela, lazima tutumie hela.
Yani vipo hivyo, sielewi mwanaume unalalamikaje wanawake wanapenda hela, sielewi huyo mwanamke anapenda hela kivipi, lakini mahusiano ili yaende yanahitaji hela.
Okay.
Mahusiano yasiyo na hela ni mahusiano magumu sana. Lazima watu waelewe, ni mahusiano magumu sana.
Okay. Mm.
Sasa tunazungumzia hela gani?
Sasa unakuta mimi ndo hivyo riziki yangu papatu papatu kama anavyosema Konde Boy.
Okay.
Naishije mimi?
Lazima uishi.
Nimekutana na mtu nampenda na baby voucher, baby kodi, baby nguo, baby sijui nini, baby outing.
Okay. Hiyo sasa inaleta tafsiri, watu labda wanashindwa kuelewa.
Mhm.
Kuna wanawake nao wanashindwa kuelewa na wanaume pia nao wanashindwa kuelewa. Kwanza wewe mwanaume unaposema maisha yako ni papatu papatu, ni lazima pia hata mifumo yako iwe papatu papatu hivyo hivyo, iwe ndani ya papatu papatu, isiwe nje ya papatu papatu.
Ah, okay.
Sijui papatu papatu unamaanisha hamna hela, si ndio?
Ni kuhangaika sana.
Kwa hiyo kwa sababu kila jambo au kila hela ina huduma yake.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa mfano 10,000 ina huduma zake za 10,000 ambazo ndani ya 10,000 pia kuna hata thamani ya mahusiano. Kuna ile ile 10,000.
Mm.
Umeelewa eh?
Okay.
Ehe. Sasa wanawake wengine wanaamini kitu fulani, labda hii ni kutokana na malezi.
Mm.
Kwa wanawake ambao wanageuza labda mahusiano yamekuwa ni hela, sijui ni hela, kutokana na namna ambavyo wao wameishi kwenye maisha yao.
Mm.
Unajua kuna wanawake ambao tuko nao sasa hawajaishi maisha ya kuamini wanapewa hela, ila atakapoingia kwenye mahusiano anaona ndo sehemu pekee yeye kupata hela.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa sababu tunaposema malezi, kuna mwanamke mwingine amelelewa vizuri nyumbani kwao, hata kama kulikuwa hakuna hela, lakini ile familia iliona thamani ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike si